Mimi ni Fatawi Ramadhan na hii ni ZBC.
Poleni sana Mburburini. Timu ya wananchi Yanga imefanya paredi la kusherehekea ubingwa na kuzunguka na makombe yao katika jiji la Dar es Salaam. Msafara wa Yanga ulianzia eneo la Karume, ukapita Msimbazi, ukahitimishwa kwenye sherehe zilizofanyika katika makao makuu ya klabu hiyo. Mohamed Sukuzi ana taarifa zaidi.
ZBC imefika hapa makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa hapa Jangwani Kariakoo Dar es Salaam na kushuhudia dua maalum kwa ajili ya kulipokea kombe hili la tano mfululizo kwa msimu wa NBC Tanzania Bara 2025 2026 na kuzungumza na wanayanga waliopo ambao wanasherehekea ubingwa huo.
Tumeleta kombe hili la tano mfululizo, lakini dhamira yetu ni kuhakikisha mwakani tunakutana hapa kwa ajili ya kombe la sita.
Mpira sasa hivi unahitaji uwekezaji, mpira unahitaji viongozi bora, mpira unahitaji kujitoa na kujituma, ndio una uwezo wa kuwa bingwa. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi, wana vyote, wana uongozi, wanawekeza, wana wachezaji wazuri, wanastahili kuwa mabingwa.
Dua ya leo ilikuwa ya kutoa shukurani kwa sababu tulikuwa tunaomba dua. Na sasa leo tumemuomba Mwenyezi Mungu, dua letu umetukubalia, tumepata ubingwa kwa kutoa shukurani. Tumepambana mambo mengi, mafaini na nini, lakini Mwenyezi Mungu akisema kuwa linakuwa.
Kombe tumechukua hili kwa vizuri na mwakani tutaka tuchukue tena.
Misimu yote sio mirahisi. Hakuna msimu ambao unakuwa mrahisi kwa sababu kwenye ligi kuna timu 16. Katika timu 16 kuwa bingwa mara tano mfululizo ukizishinda timu 15 haiwezi kuwa kazi ndogo. Lakini msimu huu unaweza kuwa na tofauti kidogo, manake wakati tumeanza kwenye dirisha kubwa of course hatukuwa vizuri sana, lakini tukaja kupata majeruhi wachezaji wetu tegemeo. Kwa hiyo ulikuwa mgumu msimu huu, unaweza kusema tofauti na mwingine kidogo ni kwa sababu Yanga ilipungua kidogo pale ambako ilikokuwa nyuma, lakini ni kwa ajili ya ni Yanga kwa Yanga. Kwa hiyo tunamshukuru tumechukua kombe. Of course msimu haukuwa rahisi. Majeruhi ndio ambao naweza kusema mimi upande wangu yalichangia kwenye kutufanya msimu huu tuwe tuna mapambano magumu kidogo. Unajua wachezaji ambao wameumia kwa sababu alikuwa Yanga ndio unaweza kuona kawaida, lakini kama ungekuwa kwenye timu nyingine basi mtihani ungekuwa mkubwa sana.
Ni kuhitimishwa kwa paredi la Masimango. Yanga bingwa mara tano mfululizo, lakini huu ni ubingwa wa 32 wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo ziara hiyo ilianzia pale makao makuu ya TFF Karume jijini Dar es Salaam na kuzunguka mitaa ya Msimbazi wakipita pale ambapo ilipo klabu ya watani wao wa jadi Simba na kuhitimishwa hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Africans hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Wawakilishi wengine wa Afrika.